So palikuwa na soja mmoja, na nilikuwa nasema ya kwamba topic ilikuwa kurudi nyumbani, coming home ilikuwa topic. So tunapata kwamba kulikuwa na soja mmoja ambapo unajua nikisema soja sijasema soja ile wa kulinda usalama kwa gate, hapana. Naongelea soja ambao ni jeshi. So kuna wakati zile siku za mwanzo mwanzo, Somalia ikiwa Somalia, vita ikiwa vita, tunapata majeshi wa Kenya walitumwa wapi? Somalia, kuweka usalama. So unapata kwamba majeshi after kutumwa huko, palikuwa na jeshi mmoja ambaye alikuwa hodari. Unajua mtu akiwa hodari ni hodari tu. Alikuwa sniper, kati ya masnipers yeye alikuwa mmoja wao. So huyu jeshi alikuwa sniper. Na obvious sniper sio mara mingi snipers huwa wanakuwa juu ili waweze kuweka usalama kwa majeshi, kwa wenzao, majeshi wenzao. Ama kama place ni flat huwa wanalala chini waweze kuweka usalama kwa wenzao. Inalingana adui yako wapi. Kama adui yako chini wao wanakuwa juu, kama adui yako juu wao wanakuwa chini, ili kuweza kumulika watu vizuri. So hiyo ndio kazi ya snipers. So tunapata kwamba walipoenda huko Somalia kwa vita, alipigana kwa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili akiwa tu huko. So alipoingia kwa mwaka wa tatu kukawa na shida, akapigwa risasi akiwa juu, akiweka usalama kwa majeshi wenzake. Akapigwa risasi ya bega. Hope tunaelewa bega. Bega ndio hii. Akapigwa risasi ya bega. Kupigwa risasi ya bega ili hasa kushtuka ama ile kuruka kidogo, kumbe huyo the adui pia alikuwa amemtime kabisa. Sasa akamuongeza ya mguu. Na tukapata kwamba alipopigwa risasi zote zote ya mguu na ya mkono pia, ilibidi akatwe mguu yake kwa sababu ilikuwa mahali delicate kabisa, either akatwe ama ikuwe hivyo. So alikatwa mguu na mkono wake. After kukatwa, obvious hapo sasa, hapo kazi hakuna, kazi hakuna. So ilikuwa option ni kukaa, kukula na kufanya kila kitu hivyo. Hakuna mambo ya vita. Na kama angeishi, the more angeishi Somalia, ndio the more angekuwa ulinzi na majeshi wenzake. Kumbuka yeye alikuwa akiweka ulinzi kwa majeshi wake au wenzake. Lakini sasa mahali ilifikia after kukata mkono na mguu, hasa kwa mkono mmoja na mguu mmoja, so ilibidi sasa pia yeye aweze kuwekewa ulinzi ili adui asiweze kumwangamiza. So tunapata kwamba yeye mwenyewe aliamua badala ya kukaa hapa Somalia kwa vita, heri nirudi wapi? Home. Kumbuka story, kumbuka topic ya sema coming home ama kurudi nyumbani. So jeshi huyu akapiga simu kwa wazazi, ikaingia kwa baba. Baba akaambia baba, baba, habari ya leo. Kawaida tu kama vile amezoea kupiga simu. Haku change voice akiameumia, a a. Normal voice. Jeshi ni jeshi. Huwezi jua kama ameumia ama hajaumia. Baba, habari ya leo? Mzuri. Uko salama eh? Hujanipigia simu leo, imekuwaje? Vizuri kabisa. Tuko sawa. Akamwambia na wewe uko aje? Akasema pia mimi niko sawa kabisa. Lakini kwa ukijua yuko sawa. Hana mkono mmoja wala mguu mmoja. So hiyo akaambia babake, baba, napanga kurudi nyumbani. When? Kwa sababu mjua ni ilikuwa 2 years. So aka babake pia alifurahia kusikia simu kama hiyo akipanga kurudi nyumbani. So akasema, hey, siku gani? Akaambia either kesho naweza fika huko. Akasema karibu kabisa mtoto wangu, karibu, karibu kabisa, karibu tumekukaribisha. So ni ile hasa tayari ameanza kujipanga kumwangalia, kumchinjia kama ni ng'ombe, kama ni mbuzi, vitu kama hizo sherehe sherehe. So unakumbuka eh? Mtoto akikaa mbali kabisa kwa muda mrefu lazima ashughulikiwe vitu kama hivyo. So akasema karibu kabisa tumekukaribisha. Lakini akasema baba, baki niko na jambo ambalo Naomba pia uweze kulikubali. Akaambia endelea kusema mtoto wangu. Soja akazidi kuongea akasema, mimi niko na rafiki yangu hapa, naomba kuja na yeye ajue nyumbani. Akaambia ehe, wa kiume ama wa kike? Akasema wa kiume. Ni vizuri kabisa, kama ni rafiki yako haina shida, mwambie akuje. Akaambia sawa, asante. Akasema baki akawa na shida moja. Lipi hilo? My friend, my friends, kwa ulimwengu huu kuna panda shuka za kimaisha. So akaulizwa lipi hilo? Soja akasema ya kwamba huyu rafiki yangu hana mkono mmoja wala mguu mmoja, alipigwa risasi na ikabidi akatwe na akachomwa, so saa hizi anauguza majeraha. Akasema mtoto wangu hapo mahali imefika, hapana. Acha huyo rafiki yako akae huko, ajitafutie mahali pa kuishi, wewe kuja peke yako, kwa sababu hiyo ni gharama. Unajua sasa alisema hiyo ni gharama, lakini sasa ile kwa sababu hiyo ni gharama hakumwambia hadharani akiwa ni gharama. Ai, kwa kiroho tu huyu mzee, kwa kiroho alikuwa anasema ni gharama, kwa gharama tu, na ni mzigo pia, kwa sababu kama hana mguu mmoja na pia mkono mmoja, basi hii ni mzigo tualikiwa kwa nyumba. So akasema hapana, mwambie tu atafute mahali pa kuishi, lakini si huku. Atafute mahali pa kuishi lakini si huku. So tunapata kwamba huyu mtoto akawabega, akamwambia tafadhali, tafadhali niruhusu tu akuja akae huko, at least tuweze kumshughulikia kama familia. Mzazi akasema hapana, siwezi kubali, mwambie atafute mahali pa kuishi huko au mahali pengine, lakini si hapa kwangu, hapana. Huyo ni mzazi, mbaba, babake, baba ya soja. Lakini pia mama akasikika kwa mbali akasema hapana, kama ni kilema, ah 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 ah. Hii familia yetu si ya vilema, tafadhali mwambie tu afanye nini, atafute mahali pa kuishi mahali pengine, lakini si huku kwetu. So soja huyu alikuwa zika, soja alikuwa zika, akaumia kiroho na angelia hadharani kwa simu kwa sababu wangegundua kuna shida mahali. So angelia, soja ni soja, kufa ni ponya yako tu hivyo. So alikata simu, akalia, akawaza, akawaza kwa roho yake, kama alikuwa anasema kama wangejua ni mimi ndio najaribu kujiexplain kama rafiki yangu, haki wangefanya vile wanafanya hivi. Kama wangejua breadwinner kwa saizi amepigwa risasi, hawangeongea vile wameongea hivi. So yani ilimuuma mpaka ikafika kiwango cha kujirusha, kujitoa uhai. Alikuwa juu ya ghorofa. Siwezi kuambia kama ilikuwa 14th floor, siwezi kuambia kama ilikuwa 15th floor, siwezi kuambia. But alikuwa juu ya ghorofa ambayo ni mbali. Aliangalia chini mara ya kwanza, akaangalia chini mara ya pili, akajirusha. Akajirusha. Akapeperuka. Kufika pale chini, mwenye alimuona pale alikuwa mpita njia. So akapiga simu kwa polisi wakuja wamchukue. Polisi wakaja, wakambeba, kumpeleka hospitali. Kumpeleka hospitali, daktari akasema kwamba huyu mtu hayuko, amekufa. So ilibidi wapige simu, wachukue simu yake, wachukue IDs, wachukue kila kitu, vitambulisho, wakapata kitambulisho ya soja ya jeshi, wakapata kitambulisho ya normal tu ya kawaida hii ya Wakenya, wakapata mpaka hizo vitu zote za identifications, kila kitu wakapata hapo. Namba ya simu, namba pia simu ilikuwa open, simu haikuwa na passwords, haikuwa na passwords. So walichukua hiyo simu waka scroll, wakapata kwamba in a few minutes walikuwa wameongea mtu fulani. So wakapigia huyo mtu, wakamuuliza wewe, so when so and so, akasema yes, huyo ni mtoto wangu. Akaambia okay, naomba ya kwamba uweze kuja mahali fulani. Wakasema sababu, Huyu mtoto wako hayuko, amekufa. Walishtuka, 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 wakajipanga haraka haraka kwenda kuangalia mtoto wao kama ni ukweli amekufa ama ni jokes tu anafanya, kwa sababu wameongea few minutes, wameongea na yeye. Kufika hapo wakapata ukweli mtoto hayupo, amelala. Na mara ya kwanza hawakugundua kama ni yeye ama si yeye, kwa sababu mkono mmoja haipo, mguu mmoja haipo, na walikuwa wamepigiwa story, the same same story ya kwamba niko na rafiki yangu, so walidhani basi ni rafiki ya mtoto wao. Kumbe si rafiki ya mtoto wao huyo ambao wameonyeshwa, ni mtoto wao mwenyewe, the real mtoto. Wakasema ukweli hii sura ni ya mtoto wetu, but kulingana na vile yako si mtoto wetu. Wakaambia huyu ndio huyu, huyu ndio fulani fulani fulani, ndio hapa kitambulisho yake. Akaitwa hivi na hivi, akasema yeye ndio huyu basi. Waliconfirm wakasema ukweli ni mtoto wetu amekufa. So tunapata ya kwamba hiyo ni story ya kuendelea kesho, kwa sababu the character amekufa, the big character wa kuelezea amekufa, na wamesha prove ya kwamba ukweli amekufa. So story huwa ina cut short. Kama character amekufa ama the big character amekufa, story huwa inaishia hapo. So tunapata kwamba hii story inatufunza ya kwamba kuna mambo ambayo hufanyika wakati mazuri tu yapo, wakati tunafanya wakati wa uzuri kuna mambo hufanyika, na wakati pia ubaya mambo mengi pia hufanyika. So unapata kwamba huyu alikuwa breadwinner kwa familia. Huyu soja ama jeshi alikuwa yeye ndiye alikuwa kusema pale kwa familia. Kati ya mandugu zake yeye ndiye alikuwa kusema pale. Akisema ndugu zake mandugu zake wakifukuzwa shule, yeye ndiye alikuwa akifanya nini? Anapeana school fees. Chakula isipokuwa kwa nyumba, yeye ndiye alikuwa akipeana pesa, chakula yanunuliwa. Kila kitu ilikuwa yeye. Akipigiwa simu tu, obvious, hiyo iko sawa, wakashughulikiwa. So alipokufa ama waliposikia amekufa, ndio wakaanza kuregret, wakasema kama tungejua ni mtoto wetu ndio alikuwa akisema ya kwamba ni rafiki yake, tungemwambia tu akuje. Lakini kwa sababu hatukujua, sisi ndio tumefanya ama sisi ndio chanzo cha kifo chake. Na wakabiki polisi, sisi ndio chanzo cha kifo chake. Kwa sababu alitupigia simu akasema ndio rafiki yake ni kilema. Tukamkataza, tukamwambia asikuje na yeye, amwache. So yeye akafikiria badala ya kumwacha akate simu. Na after kukata simu ndio akafanya nini? Akajirusha. So hiyo kifo chake sisi ndio tumefanya akafa. So walideserve kuwa punished kwa sababu ya kifo. Kama saizi ingekuwa saizi, hawangeangalia hii kesi ya familia, hapana. Angedeserve kufungwa huyu mzazi, kwa sababu alipiga simu na after hapo kifo ikatokelezea. So hiyo mambo ambayo ilikuwa kwa simu ndio ilifanya huyu mtu akufe. So tunapata kwamba mambo hufanyika, mazuri hufanyika wakati wa uzuri. Huyu kijana vile alikuwa the provider, kila kitu kilikuwa kikifanyika. Lakini alipopata shida akaweza kurukwa. So unapata kwamba wakati wa shida marafiki, watu wa familia wanaweza kuruka. Wanakuruka kwanza futi refu kabisa na hawajali. But wakati wa uzuri, wakati ambao unawapea vitu zako, unawapea chakula, unawaprovidea kila kitu ambacho wanataka, wanakuchukua mzuri kabisa. But ukipata shida wewe mwenyewe sasa ambaye ndio the provider, upate shida kidogo hivi, haki unarukwa futi refu, futi refu na watu wote, sio rafiki, sio familia. Hiyo ndio ilifanyika kwa huyu mtu, huyu soja ama jeshi.